Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya tarafa la Fizi, na hapa tupo katikati ya jiji la Baraka ambako leo hii tarehe 12 za mwezi wa 7 2024 ambako kumefanyika uzinduzi rasmi wa Fondation Rehani Mpenda Inc, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya historia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kufunguliwa kwa taasisi ambayo sio ya kiserikali, lakini huku ikiwa tayari imekwisha kuanza kufanya baadhi ya miradi ambayo inakwenda kuisaidia jamii ndani ya tarafa la Fizi na pia ndani ya nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa ndiko mambo yameanza kuwa moto. Vikundi vya kutoka sehemu mbalimbali vimeweza kuwasili ndani ya mkutano huu. Hapa nikizungumzia Namisha, Fizi, Axe Mwenga, Axe Rute Mwenga, Mboko, Makobola, Yonwe, Elemionga, Ambane, Lweba, Namisha, nimesema Namisha tayari, Katanga na pia maeneo ya Malinde. So tuweze kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinajiri ndani ya mkutano huu ambao wanachama wameweza kukutana wote kwa pamoja, na tutasikia historia na tuwe tu pamoja kuendelea kuitazama Baraka1 TV. So usikose kushare, kusubscribe na kulike B1 TV. Asante na karibuni wote kwa pamoja.
Roa, lakini kivuvi yetu haitupermettre sisi kupata chakula samaki za kutosha. Kwa hiyo tukaaméliorer ile situation kwa wale wenye wako wanashughulika na kivuvi waweze kupata mwongozo mzuri kwa kufundishwa jinsi ya kuvua na kupewa pia matériel ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kivuvi. Et aussi kitu kingine tukasema kwamba nchi yetu inapitia vita na tulipitia vita kubwa. Sasa inabidi watu ambao ni ombaomba, mayatima, watoto ambao wanahangaika, wale ambao wameweza kupitia maubakaji mbalimbali kwa wanawake na wasichana, tuweze pia nao kuwasukuma, tuwasukume kwa kuwasaidia misaada ya aina mbalimbali, na ndio maana hii kitu ikatengenezwa hapa. Kitu ingine, republika yetu surtout Fizi, tuko nyuma sana kungambo ya vyombo vya habari, media. Ile pia tukasema ke tunatakiwa kuimarisha media za territoire, surtout kwanza territoire ya Fizi, na ndio maana pia unapitia kupitia fondation tuko na département aussi ya media yenye ici bientôt tutakuwa na uwezo wa kusema ke tunaweza kuweka hapa media, radio, TV kwa mara ya kwanza Baraka, watu wanaona TV kutoka Baraka live, iko nyumba yake mule na iko anafuata TV hapa Baraka. Kwa hiyo vyote ni vitu wenye tulipanga wakati tuko tunatengeneza hii kitu juu ya kuweza kusaidia population yetu. Tuko na vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kabla hatujaungana kwa pamoja kutengeneza hii fondation. Notamment tulikuwa tunaingia mu projet ya kulima mahektari za miogo pamoja na mahindi. Na hii maprojet ya mahektari ya miogo na mahindi ilikuwa kabla idée tu ya watu wawili, watu watatu, na tukaanza fanya ile. Na hii iko mu secteur ya nini? Secteur ya Mtambala. Voilà. Secteur ya Mtambala Malinde. Ko plus ya hektare 7 8 za miogo. Na zile zilikuwa ambazo zilikuwa ziko privé ile wakati, lakini après kuweza kuitia kufanya fondation tukaisukuma mu miradi ya fondation, na ni moja kati ya vitu ambavyo fondation ili hériter kutoka kwa watu wenye waliweza tengeneza hii Fondation Rehani Mpenda Inc. Na vile vile pia fondation tunafikiria Kusema kwamba kulingana na mazingira yenye tuko nayo, wakulima wetu wa mu territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu na mu republique mzima, tutakuwa tunawasaidia kuma mbegu za kulima, vifaa vya kulima na maatelier mbalimbali ya kulima. Et d'ailleurs humu ndani mu salle tuko na baagronome ambao tuko nabo mu fondation. Ku niveau ya Chonwe tuko na agronome pale ambaye unaweza kanyanyua mkono kidogo, kutoka Chonwe iko pale, na pia tuko na agronome pale Lebon iko pale, Lebon kanyanyua mkono. Tuko na agronome ingénieur pale Elysée. Hawa wote ni watu wenye biko mu fondation. Kama tuko na hawa watu, haiko seme ni juu ya plaisanterie, ce sont des gens wenye biko bien formés, biko na qualité yenye wanaweza kusaidia ili tuweze kusonga mbele. Et aussi umu parce que tuko na ma vision zingine zenye ziko kubwa kama sisi tulivyosikia hapa kwanza kuma objectif kuko si madomaine manani za santé, tuko si na ba infirmier biko mu fondation. Ku niveau ya sasa hivi axe Mwenga, Kichula kwenye dada anatoka, tuko na accoucheuse iko na anafanya kazi pale ku hospitali ile ya Kichula kama watu wanaijua, na iko mu fondation. Fondation yetu pia inakamata genre, tunacheza na genre, il y a des femmes, il y a des hommes aussi, na mara mingi wanapenda kutia wanamke nyuma, mais sie tunapatia wanamke privilege yenye iko ni ya kabambi juu banajouer rôle kubwa sana mu société yetu. Kwa hiyo à part hii hapa tunafikiria kutengeneza vitu vingine kama tulivyosikia ma produit pharmaceutique zile zote zitakuwa ziko liées mu ma vision zetu zenye zitakuya hapo mbele na kuweza kusaidia watu wenye tuko tuna envisager kuwasaidia juu ya kuweza kusongesha vitu vyetu vyote mbele. So ndugu zangu bamembre yote ya fondation na bandugu waalikwa, ujio wenu hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupata idée na historia na développement na maobjectif ambazo Fondation Rehani Inc tuko tunafanya hapa ndani ya territoire ya Fizi na surtout mu République Démocratique du Congo. Mtaelewa kidogo ni mazingira ya kazi, lakini tunatakiwa pia tuwe tuna wakati tuko tunazungumza juu ya fondation, tunakuwa beaucoup plus tuna concentrer kwa kile kitu tunafanya ili aussi ma mouvement ya ma va et vient quand même inakuwa haiko mzuri. Kwa hiyo ambacho nataka kumalizia hapa ni kusema kwamba hii kitu haiko ya mtu. Mara mingi fondation zetu huku zinakuwa ziko zinaenda kama zinaenda kumgongo ya mtu. Mtu anakuwa iko na idée na anabeba idée anaitia mbatu, batu bakisha approuver ile na banachangia, donc haiko tena ya mtu, ni ya watu wote. Malgré visionnaire iko, porteur d'idée iko, mais pour le moment nafasi sisi tunaendelea tujue tu kwamba Fondation Rehani Inc haiko ya Rehani Mpenda, ni fondation ya wananchi wote wa Fizi, wa Sud Kivu na wa République Démocratique du Congo. Kwa hii historia fupi na mipango yetu mifupi, nawashukuru sana.
Tutasikia neno fupi tu kwa délégation au affaires sociales. Affaires sociales kama banaundaka mashirika ma ONG locale, Ingine ya makundi makundi. Karibu affaires sociales.
Asante sana. Nasema tena jambo. Na mimi pongezi yangu inaweza sema kuhusu jinsi fondation ipo. Bo fondation ni ya mzuri na wa vijana wakaze fondation. Juu kitu ambapo kinakuya kinakiaka na kasi. Wakati ile kasi inaingia, kama watu hawakikamate sawa, kitu chao kinakuwa kinatiririka, kinakosaka samani. Lakini ambapo nimeona wajene wamejaa humu, vraiment nimeona fondation itakuwa na nguvu. Juu ambapo nimesikia Makobola, nimesikia Mwae Plateau wako hapa. Mbo yenaweza pongeza kwa fondation. Mkaze fondation, wakati tutakuwa tunaenda Mwae Plateau hivi, tunaona drapeau na pepea pepea na bureau iko pale. Ah, hii fondation iko na fonctionner hapa.
Ya ile makamati na zile miradi ambazo fondation imewambia wazifanye. Asante.
Asante sana jamani. Mtatuwia radhi kidogo kwa kuchukulia muda. Hapa niko naongea déjà na ba membre ya fondation et aussi ni occasion nzuri devant affaires sociales parce que ce sont nos partenaires privilégiés. Et d'ailleurs le secrétaire lui-même m'a facilité beaucoup juu ya kupata document ya affaires sociales. Merci pour ça. Tutaendelea kutumika kwa pamoja. Bandugu yangu, fondation kisi nilisema iko na statut. Ici bientôt tutapata acte notarié ku niveau ya Bukavu. Et d'ailleurs ningekuwa niko nayo mais kuko tu ma problème. Fondation iko na certificat d'enregistrement kutoka kwa affaires sociales. Donc hatuko watu ya mubarabara. Fondation tuko na autorisation de fonctionnement au niveau ya territoire hizi hapa. Donc kama uko mfondation ujue ke uko sécurisé. Comité exécutif sectoriel zetu zenye ziko hapa. Auparavant tulikuwa tunasema secteur nini cellule. Cellule ya beba. Hein? Cellule ya beba. Ils sont là. Haiko cellule. Iko comité exécutif sectoriel. Tukienda ma cellule, c'est comme si tunaenda mu politique. Et alors hii haiko politique. Na kila comité exécutif sectoriel iko na président, vice-président, iko na secrétaire général, iko na secrétaire général permanent. Secrétaire exécutif permanent. Donc ni hivi tulisema kila comité inakuya na projet za pale kwabo. Sie tunatoka Makobola hapa Makobola avec bulongo manini na hivi tukifanya hiki na hiki na hiki na hiki hapa tutasaidia développement ya Makobola. Wanakia na ile yabo wanatuletea nayo. Lazima sie wote hapa tuko kura na yeye, si ndio? Sie wote hapa tuko kura na yeye. Projet haiko kulima tu, hapana. Malgré tuko na mingi vitafanya, mais sio kulima tu, tuko na madomene mbalimbali. Ile Inatusaidia si avec équipe yetu kusema sehemu fulani kuko hiki na hiki na hiki na hiki, tunaenda kuangalia vile, na kama inaruhusu ile projet inakuwa financé na fondation. Ile comité sectoriel ile ina gérer ile projet pale ku entité yabo, iko supervisé na comité exécutif ya fondation muvile ya Baraka. Gisi nilisema tantôt juu ya ba expert tuko nabo mu niveau ya agriculture na vitu vingine, wanafika ku terrain, wanaangalia kama ilongo nini usawa juu ya kufanya, et puis tunaipa go ahead. Kuna kitu kimoya kenye hatuwezi sonner bien mu fondation. Saa unakuta tulisema tukuye na ile ma projet zetu za masecteur, lakini unafika hapa ulikia depuis jana ama ulikia leo, unafika huku main vide, tena uanze kuuliza huku sasa, sisi tutafanya nini? Ile haitasonner bien. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitolee sisi wenyewe. Tukitaka hii fondation yetu iweze kusimama, ikuwe tofauti na mafondation zingine za mingi huko mafondation. Nifika pale kwa bureau ya mkubwa pale hivi, zingine ni za mposhe tu, ziko mposhe. Na mimi sisi tunajitahidi tuko na madocuments zetu, mengine za mposhe. Sasa sie il faut tuoneshe tofauti na hii, tuingie mu maaction, tufanye maaction. Ile macomités yetu sectoriel zile zote zenye ziko hapa identifié. Tuko na plus ya tuko na plus ya 5 ziko 1 2 3 4 5 6 7 11. Sasa mwizi 11
Na misisi haiko pale.
ikiingia 11 hizi hapa, kila moya iko na watu yake. Eske tutashindwa kufanya miradi yenye tunafanya mu entité yetu juu ya maendeleo? Na wakati huku kamati kubwa iko nafanya juu ya kuweka mambo sawa, tunasukuma huku huku, mnanyosha humu ndani muko maelezo yote mu statut. Idayari itakuwa mzuri juu statut pia tuwasomee nayo hapa, muda itaruhusu tutafanya na video. Wakati wa miradi zinakuya kule ku secteur, wewe ndio unakula franga ya fondation. Sheria ziko wazi, sheria ziko wazi, hatuta kuonea huruma, tutakupeleka mahakama ku parquet. Kwa hiyo itakuwa ni muhimu gisi mna représenter ma secteur zenu, mnakuwa mko na hii, mnajua hii DD. Mpaka sasa hivi tungali tunafanya kwa kujitolea sisi wenyewe, sie peke tunapambana, tunajitolea sie peke juu ya kuweza kuenda mbali zaidi. Sasa sijui kama tunaanza na comité sectoriel ya Makobola na unaweza ku una papier kwenye uleta
Bado kidogo.
bado kidogo. Mboko
Bado.
Yono ulisema tuandike Elemionga
Andika baadaye.
Lweba Inde Fizi,
Hatutaandika madasi yote.
Rute Mwenga namisha sio tandika
Ni kuhamisha tu, lakini tuyatandika.
kubwali si baadaye hivi hivi na tulikuwa tunavisema, haiko seme tunafanya itoke juu sie hapa hatutajua kwamba watu fulani wanafanya nini, wanafanya nini. Basi ukiniambia saizi hapo unaniambia kisha bo hata kama tuko na mamedia hapa, vyote vinaingia ma video. Mewaza angalia video uanze tafuta alisema hiki na hiki. Ni kama viko vinaandikwa, viko mbiro, ni kuingia tu vile madossier na tunatuna tunaangalia. Donc hivi ni vitu vya kushughulikia sana. So avec hiyo nafikiri tusichukue muda mwingi, eh? Tusichukue muda mwingi. Ni ile tu yenye nilikuwa nataka kusisitizia na mambo yote ya fondation, miradi tuko nayo mnaijua, méthode tunafanya mnavijua. Et aussi kuko ma fiche d'adhésion, voilà. Kuna ma fiche d'adhésion na ma acte d'engagement. Tuko na ma fiche d'adhésion hizi, tout le monde tuko censé kuadhérer mu fondation. Kila secteur itabeba hizi, anaenda photocopie kule. Na mshakuwa na photocopie kule.
Hapana.
Alifanyia hapa hapa hivi.
Mimi hata hapa Baraka hakuna problem.
Utafanya hapo na wewe na kisha. Kwa hiyo kila watu watabeba hizi na ma acte d'engagement, mais bali liko hapa kwanza kule ku bureau tunajaza na tunafanya hii acte d'engagement. Na umu hamuna huruma. Hiyo nisema juu ya madétournement ya ma vitu ya fondation. Tutakufungisha, utalipa. Donc ça tunasigner hii, tunakubali kutumikia fondation kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote na kwa roho yangu yote na kwa mwili wangu wote. Asante sana, mimi nashukuru.
Merci.
Maendeleo. Maendeleo. Sawa, mambo ni mazuri, tunaendelea na mambo yetu, tunakaribia kumaliza, lakini ngoja nikazie juu ya swala la adhesion. Kila association, kila fondation, ili uwe mwanamemba hata kukanisa kuko maobligation zake za kuwa mwanamemba kamili. Unaweza kuwa mwanamemba lakini usiwe mwanamemba kamili. Sasa hapa fondation inataka kuwa na wanamemba kamili. Hata mu parti politique kuko maadhesion. Amuyaona ba député wanatoka Kinshasa na Bukavu wanakia jiadhérer huku, banaendaka na makundi ya watu ba mingi, aende aonekane kwamba anakuja jiunga kwenye chama fulani na watu wake wengi. Maendeleo.
Mbele.
Na sasa tofauti na hii adhesion ya fondation ya association ni ujiadhérer, na ili ujiadhérer kuko ma règlement ze utakuta kule ku bureau, hatuna muda ya kuweza kujitaja hapa. Usikalie tu ende tole ba membre ba Fondation Rehani Mpenda Mvula. Ah, haiyatoshi, haiyatoshi. Juu kwe tuko naenda tukifikia haya mambo ya miradi, huwezi hata kupata avantage moja kama hauna fiche d'adhesion, hakujiadhéraka, hauko wetu. Maendeleo hapana miali inte bechuwa nje kwanza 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 kwanza.
Mbele.
Zingatia sheria za kikundi. Kama ni vikao, endelea kufika kwenye vikao. Kama ni kutoa macotisation, hata kanisa sima ndize tuko natoa tena kwa nguvu, eh?
Sana.
Yani yenu benu tamwa ocha amutasoma maraporo hata kule kuma conference banavifanya kule, hata mu manyumba yetu Tunaziaderaka. Si tuko nasaidia, tunawauzia wake wetu na watoto wetu manguo na vingine na vingine. Si tunawakulisha. Usipofanya hiyo, elake takonda kabisa. Elake hakuoa, hakuolewa. Kwa sababu gani? Unakosa kufanya mapashwa au devoir zako na ule mtu ambaye unaishi naye. Kwa hiyo fondation inakulazimisha tayari milango iko wazi, uende ujiadere. Conditions zote ze utakuta kule njo zile utatumikia. Ukitaka kutumika na Fondation Rehani Mpenda, wende ujiadere. Lakini usipojiadere, hata usikie banayaza baraka yote mzima na nini na nini na mayai na makuku ya mapondezi, utapata hata yai moya, hautapataka tena. Kulingana na hizi recommendation zilitoka kwenye ukubwa au uongozi wa fondation, mimi na regrete kuona kama tuko nacheza na bitu. Depuis kala balisema kila secteur ifanye mradi wake kule, na ile mradi haitakuwa nyiba kundi kama ni bana memba 20 mnakutana tu mwamona mtu eti maendeleo. Muulize wazee wa mwingine, ni faida ya umma yote, hapana faida yetu. Si kama tuko bana memba 20 tu si ndio tutafaidika? Hapana, ni mradi wa nchi. Tukilima Lweba hektari 15, tunapanda samani, tunapanda mahindi, tunapanda sijui miogo, wewe tu utaweza kuinunua peke yako?
Hapana.
Eh? Hapana. Kwa hiyo ili tuweze kufanya miradi kama na hiyo, tulisema ndani ya kundi tuambie wakubwa wa mgini, wao ndio watajua matatizo kabisa kabisa inaasiri kwenye maeneo yetu, na pale watawaambia kama mutaweza mucho vyala mpunga twete materema. Ile mpunga ikipandiwa pale inaleta rutuba, inaleta sijui mafanikio. Mpunga mchele itabidi ifanye nini? Ishuke bei, ili mwananchi wa mwisho kwenye eneo na hata kwenye eneo jirani waweze kunufaika na ile projet. Maendeleo. Kwa hiyo ninyi kukosa kuleta ile, nafikiri mtajimagine tu. Mbona tuone watoto ete tubyala mpunga. Saba expert wanafika pale, bagronome banafaa texte, baangalie makondition za kupanda mpunga pale, inakutana haziruhusu. Mheshimiwa njema lawama, ba mtu chimbele. Hapana. Hapana. Lazima watu muelewe wapi tuko, wapi tuko naenda na wapi tunatoka. Ndio maana toute la vie c'est une école. Il faut kubadilisha mentalité ili tuweze kupata maendeleo. Na maendeleo yenyewe kwanza kwenye kazi hizi inabidi uvumilivu, lakini pia inahitaji mtu kuwa vraiment honnête. Hapana yewa faida ya nani yewa luno suku 20,000 aya no bi mwetare nyuma kulenda kalao. Kufika kule kwenye kule balikia nipatia sio kama ilikuwa 10,000 ile. Hapana. Tuna namba zote za wanamemba. Ukifanya hiyo, kesho kesho yake sheria zitakuondoa. Hata kwa kordo, hata kwa mwingine, hata kwa hata wale ambao unawaongoza. Kundi yenyewe itajije huyu hafai. Donc il faut kuwa juste mu société. Tunataka kupitia hiki maisha yetu iweze kubadilika. Na haitabadilika kama tungali na akili ile ile. Ndio maana niliweza kukazia kwamba twende tujiadere. Haiko juu na jadere, njo bibi yako anajadere, njo mtoto wako anajadere. Hapana. Fiche ni hii moya, haiko ya familia, iko ya mutu peke yake.
Kama ni $1, kama ni $10. Ukitaka kuwa mwanamemba kamili, waende kwa ofisi ujiadere. Hudhuria vikao na kila jambo ambalo linatakiwa uweze kulishughulikia. Hiyo nafikiri itatusaidia. Mkubwa alifika nyuma, lakini tuliandika 9h30. Kwa hiyo tunakaribia karibia kabisa kumaliza. Leo tumekuja ikiwa tumevaa hizi, tumefanya lancement officiel ya hii fondation muvile ya Baraka, lakini pia mu territoire ya Fizi. Maendeleo, tuna lance fondation kuikamata kama ilikuwa ya Mpenda Rehani mumfuko yake, tunaileta sasa, tunaitupa kwa umma. Maendeleo, ndio maana tuko hapa tunakia lancement officiel ya Fondation Rehani Mpenda Mbula ku population ya Fizi, population ya vile ya Baraka, kwa sababu ni hapa Baraka ndiyo makao makuu ya fondation hii inapatikana, lakini pia inaunganisha sektere zote Mutambala, Tanganyika, Nganja na Lulenge. C'est encore local lakini haiko local. Kwa hiyo tunaanza kwanza mu territoire ya Fizi pamoja na vile ya Baraka, ndiko makao makuu inapatikana, lakini ina mawazo ya kwenda Kongo mzima. Maendeleo. Kwa hiyo tuwe waaminifu tutakapopewa mali za watu. Usipokuwa mwaminifu, haiko kanisa, utafungwa na tena ile mali inarudishwa. Haitakuwa kwa sababu ulikula na unafungwa, affaire zinaishia pale. Hata walo village buyu indana nomba yo muyana mele bakocha yo hata 20,000 francs. Kwa hiyo tuwe waaminifu ili muda ukifika kuweza kutengeneza jambo kwa sababu ya umma, kwa sababu ya umati wetu, iweze kuleta mafaa, na ikileta mafaa nafikiri itasaidia zaidi na zaidi. Maendeleo.
Mbele. Inaulizwa mwalimu.
Kama kuna ulizo karibu.
Amjambo tena. Inaulizwa tena pale kuhusu adhesion. Bo, nilisikia mwalimu wetu alisema fiche za adhesion zishakuya, na nilikuwa na ulizo.
Dolari tunaweza kufanya.
Okay.
Kuna swali nyingine ya kuuliza juu ya adhesion, haina problème na haina problème. Nauliza juu ya adhesion, mulisema il faut kila mtu ajiadhérer, hata uko na babibi batatu, il faut kila mtu ajiadhérer. Kweli mie niko na bibi na batoto bashakuwa wala bayakuwa, mais napenda wakuwe mwa ile kundi. Na unasema adhesion ni ya kila mtu, haiko ya famille. Sawa, tunakutana mkundi yetu tuko batu tano ndo banajiadhérer tu mubale bamembres bote wenye tuliandika kama ni 50, tunajiadhérer batu 10. Je, bale batu 10 mutatumika nabo mwa ile fond pale, wala mutaona ni kundi ndogo, hatutatumika na bale batu pale juu banajiadhérer ba kidogo?
Acha nimjibu.
Ndio.
Ndugu yangu, nitakujua pale pour riziki. Iko ONG. Association c'est ASB, ni ONG. ONG inatumikaka hata na watu bawili. Bale wenye kuwa en ordre. Bale beba na fonctionner mzuri. Weye unaweza beba Baraka, wewe unaweza beba Fizi, wewe unaweza beba Mae Plateau na huku wewe peke. Lakini utakuwa na population. Ile population ndo watakuwa ndo njia yako. Tutakutana nafasi fulani, muko pale. Mtakula pale.
Sasa ile chakula ile wewe banakupasha $100. Mbo mama kamata kwanza hii, batakula tu chakula ni kabuchungu iko mingi mwemezi. Ile $100 ule mwalituma $100 kule kubiru atalanse hayo pale. Juu kuko wengine watakuwa pale batakia assist ile $100. Tunakula kabuchungu. Mbo kila mtu huko kabuchungu, mbo mkule tu vile. Yaani adhesion iko hata watu bawili hata watatu. Iko ONG. ONG haikwaki na batu mpaka tukwe dunia mzima. Mpaka kukwe bale bayulu bae batakuwa banabeba bengine. Tunaweza kuwa shebote lakini hatutaweza kuongozana. Lakini kutakuwa huyu umoja ndio iko na ile tala ya kuongoza. Hata kwe mtoto hata kwe mkubwa. Ndo system ya kuongoza. Yaani kama wewe na bibi yako mnapenda mkue mkundi. Ilikuwa kisi bakubwa wanasema pale. We bibi yako papie, we papie, mtoto papie, mwingine papie. Mnakuwa adhesion. Vinashia pale. Juu ile wakati ile franga itakuya, fo itakuya. Itakia mkila jina ya kila mtu. Juu ule mwenye fond, mkipata fond, swate ku ocha. Ocha na kuaka na bazungu banakuwa wana assist ile lari. Mpaka bafike pale sirtere. Fulani iko wapi, fulani iko wapi, fulani iko wapi, fulani iko wapi. Ocha weze pana franga na wale bote batu beba na sinye kule contrat abiko. Bongo. Na ONG yenu, soit ASB, soit association, soit fondation itaenda kule kumaocha. Yaani inapaswa kuwa nyie mtakuwa mnatumika na wa chef de quartier. Selo kisi nilisikia pale. Juu chef de quartier tutapanda nini hapa kwetu? Tutapanda swate mihindi, swate viazi, swate omama malinde mpunga. Mbo kule Kitete mpunga. Bale engineer banaenda ona tunapanda mpunga kule. Kaboke miogo, swate maole, tutapanda mashamba za maole. Inakuwa destiny pale mahectare ya vile. Lakini mwatashimamia pale batatu swate baine. Lakini lingine macho ya population itakuwa inaangalia pale. Selo maelekezo yangu. Karibu kama sikurudisha.
Okay, nashukuru kwa kiongozi. Swali ya kwanza ilikuwa ni kuuliza adhesion itafanyika kwa dola ngapi? Kulingana na hiyo.
Na sio wote hapa. Sio kwamba hamtatumika mfondation. Au utatumika tu. Mais kama au kujiadhérer au uko membre. Kwa mfano tunalima hektare 5 Lweba. Sasa tuna besoin ya watu ya kulima kama mashine haifiki pale au kupalilia. Gisi uko membre wa fondation utaingia mule kama mtu wa kawaida, mais muile click au utakuwa utalipiwa faranga za kupalilia. Sasa tunafika tu tunachukua watu wengine pia mpalilia na una faire partie mule, mais hauko mule click. Lakini sasa uko na hii uko mule ndani, donc uko na madroit zote juu hata mpia. Biko na madroit mu vitu mbalimbali iko ni mwenyewe kwanza ni alijiadhérer.
Okay, tulisema dola 5 njoo kujiadhérer. Na kuhusu adhesion yenyewe ni hivi. Par exemple, muliambiwa kila batu, mfano Baraka, mtuambie projet gani mnataka kufanyiwa hapa. Banasema oh, sie équipe. Ile équipe ikifika hapa, kama unajua kuroa wewe, wa kwanza kukamatiwa ili yawe mroaji wa ile équipe ni nani? Wewe ambao unajiadhérer. Maendeleo ndio faida ya adhesion.
Mbele.
Inamaanisha kupitia ile kazi, kazi zote ambazo zitakuya mule, wa kwanza kuzitumika na apate faida ni wewe ambaye unafanya nini? Unajiadhérer. Ndiyo sababu ya kujiadhérer. Sasa kama hamuyajiadhérer, ile vitu inapaswa kufanyiwa na watu watano sita tu ambao wanajiadhérer. Wao ndio watakuwa wanagérer kila kitu.
Mwe wengine wa mambo ni huku tu. Batenda vile. Twashimana fulani wachwanga. Mulikatala kujiadere. Kwa hiyo tujiadere kila nafasi, lakini pia kitakachowafanya mujiadere kwa haraka ni paraporo ya force ya miradi ambayo fondation itafanya kwa ajili yenu. Maendeleo. Nafikiria tutasikia neno fupi au mot de clôture kwa Cordo na baadaye
Tutumie swali.
bado kuna swali?
Karibu. Tuanze hapa tunamaliza pale.
Haya, tunashukuru sana kwa jina ni Misa.
Na wewe.
Kwa ulizo yangu ya kwanza ni kwa ajili ya adhesion. Ikiwa nilifata mzuri kwa mheshimiwa alisema sisi sote tukitoka hapa tutajielekeza kubiro, na huko kubiro kazi ya kwanza ni kufanya formalité ya ile papier. Je, sisi wote tunaelewa kama adhesion ni ya pesa, na hizo pesa je, tuko nazo hapa? Na ikiwa hatuna nazo hapa, nini tutafanya juu ya adhesion pale kubiro? Ile ni swali ya kwanza. Pendekezo la pili ni kusema kuhusu raporo ya maprojet. Katikati yetu labda kuko watu ambao hawajazoea sana kuingia marenyo kama na hizi, na tayari kundi hili liko na grupe, nalielewa liko na grupe, na si wote ambao wako na ile masimu kubwa kubwa, kwani najua ile pointi ile iko katika grupe. Bwana, masekta yetu mujiandae ili mtuletee ile maraport, donc ile ombi ya nini ya maprojet yenye itafanyika mu masehemu mbalimbali wala mu masektere mbalimbali. Naelewa bali bilanse. Sasa nilikuwa naomba kwa ajili ya hilo juu ile swali Cordo alipoze hapa, bangapi bameleta zile projet, nadhani hapa kuyaonekana hata sehemu moja. Nilikuwa na pendekezo mutupe muda, ingawaji vitu viko mkasi, lakini ikiwa mnatupatia muda ya siku mbili siku tatu, sisi huku kwenye tutaenda huku tutaikala na wale wa matupita zetu, tuketi chini kubezwe hata kuita watu wa quartier fulani, watu tukutanane sijue kwa kapita, na ile swala tunaijadiliana. Haiko swala ya watu wawili kusema eti ewa twashipate lano yetu. Ikiwa tutasema twashipate lano yetu, tutakuwa tunaangamiza village wala fasi fulani. Hilo ndo ombi langu, ikiwa munaweza tu accorder, mutupatie siku mbili siku tatu ili tuikale na raia chini kule kuma sehemu zenye tunatoka, nini yenye tunaweza fanyiziwa hapa na inaweza leta faida. Asante.
Okay, tunashukuru kwa swali. Ikiwa tutakwenda fondation, ujue moja kwa moja kama ni Malala kule kati Malala fasi fulani ndio kwenye ofisi ya fondation yetu inapatikana. Hilo ni la kwanza. La pili, kupitia pesa za kujiadere. Hapana, si kwamba unalazimishwa leo leo uweze kujiadere leo leo kulingana na mfuko. Ni mambo ambayo labda unatakiwa kusomewa sheria, si ndio? Unasomewa sheria, vipengele fulani fulani, ukifurahia kujiunga hapo njoo moja kwa moja na vile vingine vyote ambavyo vinahitajika ili uweze kujiunga pamoja na sisi. Maendeleo. Na ile mambo ya miradi, kwa sababu haikutayarishwa leo, ni madhaifu ambao wakuu viongozi wetu wa maeneo mbalimbali waliweza kufanya. Ni madhaifu tu, si kwamba hawakutayarishwa, ni madhaifu au tu ni kuchukua kitu kikawaida kawaida. Mke taenda tu, tutaenda. Hii tena nimerudilia, Inatafuta mafaa ya watoto au raia wa Fizi, hapana sisi tu. Uko pale kama unatoka Makobola, unawakilisha Makobola mzima, uwe mwanamemba wetu usiwe mwanamemba wetu, ile projet ikifika pale raia yote ya Makobola itanufaika. Maendeleo
Mbele.
Iwe na misha, tukipanda shamba ya miogo na misha, wale watu wote wanaona bunga inashuka bei, inaleta faida kwa aliye mwanamemba na asiye mwanamemba. Hiyo ndiyo filosofi ya fondation yetu. Haiko tu juu shie ndio tunavala hii, maanake ukileta chakula itakuwa yetu. Hapana, fondation itapata faida, wananchi wanapata faida, lakini pia na sisi au watu wengine tu watanufaika. Ni kwa mfano jua. Jua hapa linapiga, na aliyeuana leo anasikia jua, na ambaye hakuana leo anasikia jua, na aliyelala njaa anasikia jua, aliyeshiba jana anasikia jua. Ile ndiyo namuna ambayo fondation yetu inawaza kutumika. Sijui kama kuna swali nyingine. Karibu.
Machefs qui sont devant nous, wakubwa wetu ndio wenyewe hapo wako mbele yetu. Et avant tuingie humu, mjiprésente comme bantu ya banatoka Ambane. Après pale mkaanza pitisha mwamoya maisha kutoka fasi fulani, mtusahau mlichukulia kawaida tu. Ya pili wakaanza simamisha mwamoya wa kutoka saa vile Chome aprésente nani bidii yake pale mbele, naona tena msahau Ambani, na isitoshe Ambani ileta bidii yao nayo hapa me sijue kama nini imemtoa chef wetu kwa kutusahau. Asante kwa
Asante.
Na
Ndiyo tulileta budget.
Ambane leta. Merci sana.
Tutulie kidogo. Tunasema hivi
Exemplaire ya yenye tuko tunataka ni kama hii. Hii ni Ambane deja. Hapa banatuonyesha kwamba wao kwao ni nini ambacho fondation inaweza ikafanya juu ya kuweza kusaidia baadhi ya vitu pale Ambane. Tutachukulia hii kama mfano. Peut-être kwa wengine wenye habana idea. Ambane biko na besoin ya pale kuinstaller dépôt. Dépôt ya farine, ya mahindi, ya miogo pamoja na bleu, nini ngano.
ngano, farine, farine de froment.
Yes, no. Banasema uti. Okay, dépôt ya vitu kama vile beshe, majembe, mipanga tout ça. Ikiwa pale Ambane inasaidia. Semence, mbegu ya mahindi nini vitu kama hivyo.
Mbegu.
Et aussi peshe. Si ndio?
Ndiyo.
Peshe mfaso gani? Equipe?
Ile
Tulidetermine pale tunapenda ma maison sasa
Mikono.
Ah.
vile mandoano inatusaidia, inapenda filet na tupate na mapirogue.
Sawa. Unaona? Donc hapa Ambane vya kulima hivyo terrain labda sema nini na nini hakuna.
Kuko terrain na ndio maana tulisema semence pale.
Ah, hii si mbegu ndo zinaenda.
Nasema wangeandika mwe agriculture.
Haiko aseme mwendo wenye mtalima kwa maana hiyo. Na maana hii ni kwenda kwa ajili ya watu wengine.
Maendeleo. Kwanza nitoe samahani razi sana kwa delegation ambayo ilitoka Ambani. Samahani sana, nafikiri labda niliweza kuruka nafasi yenu, mtaweza kuniuzia razi, lakini pamoja na hiyo hamuko inje, kwa sababu kama kuna ticket au moyen de transport ambayo imetolewa, nafikiri na ninyi mliweza kunufaika, au sio?
Pamoja na hiyo, kama kuna nafasi ya kulala iliweza kuonekana kwa ajili yenu. Kwa hiyo amusaulikwe sana, si ndio? Lugha nyingine ya Kiswahili. Hatujawasahau. Kwa hiyo tu kwa ajili ya kutambulisha, labda niliweza kusote hiyo muweze kunisamea. Lakini pia tunataka kumaliza, tunasikia intervention kidogo kwa kutoka kwa engineer Elise. Karibu sana.
Bon, asante. Jambo kwa wote.
Jambo.
Na mie napenda tu ni place mo moya kwa haraka haraka kwa sababu muda umeenda. Saa jinsi mkubwa anasema, mimi wananiita Engineer Elise Mfaume Wevere. Nimetaka ni profite tu kuongezea venye Cordo alisema juu ya projet na ili itusaidie kwenye tuko tunaenda. Nilikuwa nawaza kwa mkubwa tuongezee zile projet ziwe mu qualité mbili juu bado fondation ikingaliki kumwanzo. Tukijiatteler sana ku projet, saa jinsi nilisikia mkubwa modérateur alisema twende tufanye ku village habari tunafanya na ba chef wa maquartier ou soit chef du village, munafanya projet munaleta huku, ou soit vitu vinaweza kuwa vinakuwa bâclé kidogo, na sie wote tuko na kila mtu alienda ku village anaenda sema musiku kama mbili kama siku tatu tutakuwa bousculé na batu yetu watakuwa wanakosa vraiment ya kusema pale. Ndo niko napenda kucadrer projet. Tutakuwa na projet qualité mbili. Projet ya kwanza yenye tunatoka nayo hapa na zenye tuko tunalomba, zenye tuko nazo besoin, ni projet za autonomisation ya fondation yetu. Sijui kama pale niko naeleweka. Projet ya autonomisation niko napenda kusema ya kuinua fondation. Nyie bana fondation benye muko pale, kunakuwa projet yenye tunajua kwa nguvu yako na nguvu ya fondation huku tunaziunganisha, binasimamisha nini fondation pale, isibakie tu fondation yenye haina nguvu. Maendeleo.
Mbele.
Kisha tunakuwa na projet ingine yenye munaweza ikala na bashefu, munabauliza tufanye nini, si ndo projet communautaire ya société ile nayo itatupermettre tunajua ambane ulisha kuwa projet fulani yetu ya autonomisation, juu batu tena basilalamike. Usikuwe uko pale ambane eba ukuye kukikao nitatosha transport wapi, na déjà pale muko na autonomie ile yenye mulisema eba pamoja na coordination huku tunaweza pata ile kidogo, tunafungua kitu fulani pale kinaanza kazi ile inakuwa kazi juu ya nini, ya ile comité yenye iko pale. Tusikuwe bakulialia maendeleo bina préparer déjà, sie tunakuwa na nguvu, hata huko hatuyafanya sie nao tunaweza regretter peut-être tulipeleka tu makuta ya kidogo, mais pamoja na nguvu yenu na nguvu ya comité pale bana batu baisha kuwa ku $1000 pale, baisha kuwa ku 5000, baisha kuwa ku $10,000, vile vyote vitatusaidia.
Mbele.
Ndio maana nilipenda kufixer projet za kwanza zenye tunapashwa kufanya ni projet za kutuinua sie bana kamati. Ufanye projet, uangalie mwi projet avec participation yako na ya maison huku, sa tunazichanga zita autonomiser nini organisation wala fondation yetu, tusibakie bakulialia. Et puis projet ya pili ndo tunaweza angalia sasa ile projet ya société. Na usi nilikuwa napenda ni cadrer juu vile vya maprojet ndo vyenye tuko amo sana. Tusifanye maprojet kuma sentiment. Unaweza enda tia projet ya kabambi sana, mie nitajiexcuser juu pale ambani mie sipa juu. Tunaanza lomba mafarine manini na nini, bangapi bako napiga mabenye pale bangapi. Donc ule wote maétudes tutafanya, mais kuko projet yenye tunaweza sema saa vile ndoano kwa mfano, wala makila wala filet, unafika unakuta au moins 50% ya watu bako na roa, tuko na lac pale par exemple, ile filet mara moja inaweza enda mule na ina autonomiser tena, unakuta batu ya ile fondation benye bako pale ambani ba membres yetu ni bapêcheurs. Sasa tunabaletea ile déjà ina autonomiser nini organisation yetu, utakuwa tena wakulialia eba naleta transport mara moya. Zile ndo projet za kuangalia. Tusibebe projet kuma sentiment juu walisema tufanye projet tunafanya tu hivi. Uangalie kwenye huko na nini iko mu besoin na nini yenye tunaweza autonomiser. Ile ndo moyo yenye nilipenda kuplacer. Tunakuwa na projet qualité mbili. Projet ya kwanza ni autonomisation yetu.
Fondation pale ionekane na watu watujue ka kitu kenye fondation inaweza fanya kwa nguvu yako na yetu, tunachanga force yetu pamoja, wala kwa nguvu zetu sie wote pale ambale tunaweza fanya nini pale Lweba tunaweza fanya nini, isikuwe ile projet bana bon $100 hii inaenda na inapotea, haiko ile uswate wenyewe walisema mbele, walisema vya campagne vilienda. Kama tulianza kujuana ku campagne, campagne ilishakaenda. Leo tunajuana sasa, tunakuwa mu fondation Rehani Mpenda yenye itatusaidia sie wote maendeleo.
Naam, baada ya kuweza kumaliza kikao na kila mtu kuongea yale ambayo yamekuwa ya kijiri, amekuwa ni muda mzuri wa kuweza kupata vinywaji pamoja na vilaji, na hapa wanachama wanamemba wa Fondation wakiwa wanajipatia msosi, tabasamu likiwa ni la kutosha kabisa. Hii ni nguvu na kazi ya pamoja ambayo imeweza kuonekana kwa kuweza kufanya mambo yaweze kwenda mbele. So hii ndio hali ambayo imeweza kujiri tarehe 12 za mwezi huu wa 7 2024, na hii hapa ni picha ya pamoja baada ya matukio yote yaliyofanyika hapa ndani ya jiji la Baraka. Hii ni Baraka One TV. Karibuni, asante.